Japo performance yetu ya kawaida, lakini kikubwa ushindi, tumeshinda ushindi na wanasimba tumefurahi kwa ushindi wa jana, na tunamtakia kila la heri golikipa wetu. Tumeona jana golikipa Pin nani Kasari, ya Kasari jana akapata injury, tunamwombea dua wana Simba, tunaamini atapona na atainuka na ataendelea na majukumu yake.
Hamna wasiwasi wote.
Hatuna wasiwasi, kikosi kipo. Simuona timu inacheza ile, au unatishika na kikosi chetu? Au una wasiwasi nacho?
Ah, hatuna wasiwasi.
Hauna wasiwasi. Simba timu ipo na mimi salamu nazipeleka kwa viongozi wa Simba. Wao ndio wameamua kutusajilia wachezaji wale ambao tunawaona. Wao ndio wametuaminisha kwamba wale wachezaji wanafaa kwenda kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kazi yetu sisi mashabiki na wanachama kusapoti timu yetu. Kwa sisi kikosi chetu tunakisapoti. Kama tumeamini Dumbia namba 9 yetu, tunamsapoti Dumbia, na hakuna steka bora kama Dumbia msimu huu. Na narudia, hakuna steka bora Tanzania kama Dumbia. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi usia wangu wa viongozi wa Simba, tunahitaji umoja ndani ya klabu.
Wewe unakubaliana na maneno ya Ally Kamwe sasa sifa ya Dumbia?
kuhusu Yaani nimesemaje? Viongozi wa Simba sisi kazi yetu ni kusapoti timu yetu. Sisi kazi yetu kuiunga mkono klabu yetu. Makelele, sijui migogoro, si nini, sisi hatuitaki. Sisi tunataka timu yetu icheze tukachukua ubingwa wa ligi kuu. Wao ndio wametusajilia wale wachezaji, wao ndio wametuletea wale wachezaji, na wao ndio wametuaminisha kwamba wachezaji wanafaa kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Kazi yetu sisi kama mashabiki ni kuisapoti klabu yetu. Kazi yetu sisi kama mashabiki kuishangilia timu yetu. Kazi yetu sisi kama mashabiki kuipa sapoti timu yetu.
Dumbia ni mali.
Dumbia, nisikilize.
Weka sawa.
Nisikilize vizuri Ngwale. Viongozi wametuletea wachezaji na wao wamekiri kwamba wachezaji ni bora, na hao wachezaji tunaenda kuchukua nao ubingwa wa ligi kuu. Kazi yetu sisi mashabiki ni kuiunga mkono timu yetu. Umeelewa vizuri? Wao wachezaji wabovu, wawe wazuri, ni wa kwetu sisi, na tunaamini tutaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kazi yetu mashabiki ni kuisapoti timu. Ila na watahadharisha viongozi wa Simba Sports Club, migogoro, kutokuelewana, mikwaruzano yao, sisi mashabiki hatuitaki kuiona katika macho yetu mbele. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu mpasuko wa timu unaletwa na ugomvi wa viongozi. Narudia, mpasuko wa timu unaletwa na ugomvi wa nani? Wa viongozi. Wao ndio wameamua kuleta migogoro yao hadharani, mpaka leo hii kuna mpasuko ndani ya klabu. Usia wangu mimi au maoni yangu mimi kwa viongozi, ligi kuu imeanza, tunahitaji umoja ndani ya klabu, na huu umoja hakuna mtu wa kutengeneza zaidi ya viongozi. Wao kwa wao waelewane, kama na matatizo yao binafsi wamalizane ndani ya klabu. Sisi hatuhitaji kuona kwenye macho yetu matatizo yao. Wana Simba tunahitaji ubingwa wa ligi kuu. Hatuwezi kumuelewa kiongozi yoyote msimu tukikosa ubingwa. Nisikilize. Narudia, huu msimu hatutomuelewa kiongozi yoyote tukikosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara. Hatutomuelewa kiongozi. Tunaamini kila kikosi tunaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Tunaamini Simba inaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Mshikamano, umoja ndio siri pekee ya kuleta ubingwa ndani ya klabu. Hakuna siri nyingine. Nisikilize Ngwale. Timu inaweza ikawa ya kawaida lakini ikawa inachukua vikombe kutokana na umoja. Mfano Yanga. Yanga misimu mitatu timu ilikuwa mbovu. Kilichowapa ubingwa umoja na mshikamano. Umeelewa? Ukitoa ubora wa klabu, ukitoa quality ya klabu, umoja na mshikamano ndio sifa pekee ya kwenda kuleta ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Mashabiki tumeipokea timu yetu, mashabiki tumempokea Dumbia, mashabiki tumepokea Simba yetu, tutaisapoti timu yetu, tutanunua viingilio, tutanunua jezi, tutaisapoti timu. Tunahitaji umoja ndani ya klabu yetu Simba Sports.
Sasa kwa nini mashabiki wa Simba mnaongea lugha gonga nayo?
Hiyo lugha gonga na shabiki asiojielewa. Nisikiliza vizuri. Lugha gonga shabiki asiojielewa. Shabiki tunaojielewa, mimi najua shida ya klabu iko wapi. Mimi siwezi kumlaumu Kemzwanda, siwezi kumlaumu Dr. Mo, siwezi kumlaumu Agi Simba, siwezi kumlaumu Silaxi. Mimi najua migogoro ya timu imeanzishwa na chanzo chake ni nini. Migogoro ya timu, chanzo cha ugomvi, viongozi kutokuelewana. Basi hakuna kitu kingine.
Mfano, ndani ya familia baba na mama sipoelewana, hata watoto watakuwa hawana nini? Maelewano. Kama baba na mama lao moja, watoto wanakuwa lao moja. Viongozi ndio wameleta udhaifu wa kutokuelewana, ndio sababu ya migogoro. Sina lawama kwa mtu yoyote. Ukimwona mtu anamnyoshea mwenzake kidole, anamtindiwa ubongo kichwani. Narudia, kwa situation ya Simba tunayopitia, ukimwona mtu anamnyoshea mtu kidole, ana mtindio wa ubongo kichwani.
Sawa, wewe uko upande gani? Umeona malalamiko mengi sana. Huyu yuko upande huu, yuko upande huu.
Mimi sina upande. Mimi timu yangu ni Simba Sports Club, umeelewa? Hiyo mimi ndio timu yangu. Mimi simshabiki Mangungu, simshabiki Mo, simshabiki Jayrutty, simshabiki Magori. Mimi nashabikia hii hapa. Hii ndio timu yangu. Ukifanyia mema klabu yangu, naenda na wewe na kuimba. Ukifanyia mabaya na kusema sikufichi. Na ndio maana wasema viongozi wao ndio wameleta matatizo kwenye timu kwa ajili ya migogoro yao ambao wanaendelesha. Na ndio maana wasi viongozi tumeanza ligi, waache matatizo yao, waujenge umoja kwa ajili ya kuijenga Simba Sports Club. Siwezi kumnyoshea mtu kidole zaidi ya viongozi ambao wameleta nini matatizo. Na haya matatizo hajafanya chumbani, wamefanya hadharani, wamegombana hadharani. Kwa hiyo viongozi watengeneze umoja ndani ya timu kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Katika kujenga timu Mandala amemshusha Ismail Mgunda. Nataka kutuamisha kwamba ndio X factor wenu?
Nisikilize, neno X Factor, tuacheni siasa. Neno X Factor inahitajika umlete mchezaji ambaye ana mahitaji na timu husika. Ukiangalia klabu yetu ya Simba, eneo lenye tatizo kubwa ni eneo la namba 9. Tatizo kubwa. Tusisajili wachezaji kwa miamko ya watu. Tusisajili wachezaji kwa kufata watu. Kuna muda timu isajili kutokana na nini? Na mahitaji ya timu. Sisi timu yetu shida yake kubwa eneo la namba ngapi? Namba 9. Tukiangalia kama Chama kachoka namba 10, tumemwona Maema jana. Maema kaingia kacheza eneo la namba 10, timu imeperform. Simba shida yake kubwa ni eneo la namba 9. Masala ya X Factor, masala sisi tumemkosa Faisal, sisi tumefanya nini? Tunazika kwenye kaburi neno moja, Simba nguvu moja, tunaenda kuchukua bingwa wa ligi kuu. Basi enough, no question, no answer, no option, no way. Basi.
Kasali bwana hayupo leo. Majeraha.
Kweli mchezaji wetu kaumia, tumemwona jana kaumia kapata majeraha na wana Simba tumesikitika. Ila mimi naamini majeraha yake ni ya kawaida na atarudi kwenye timu na ataendelea kudaka ndani ya Simba Sports Club. Yeah.
Bwana, twende hapa sasa. Mlitamba sana bwana Mandala. Kabla dirisha halijafungwa, Faisal Salum anatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kimya kingi sasa.
Yanga amedanganywa na sisi tumedanganywa. Ligi imeanza, kila mtu acheze mechi zake.
Nani amedanganywa?
Yanga wamedanganywa na sisi tumedanganywa. Hakuna mtu aliyeambia ukweli. Yanga machungu yao ameamua kwenda kumchukua Selemani Mwalimu, lakini kila mtu kadanganywa. Yanga waliambiwa anampeleka Faisal. Ameishia siasa sasa hivi. Oh, kuna mchezaji anarukaruka, umemkosa baba, anarukaruka wapi? Ushamkosa. Anaelelea, ila nitampata tu, utampata wapi? Faisal bilioni 4 si bilioni 7, utaitoa wapi? Bilioni 7.
Sasa nyinyi kwani wakati mnasema mnamhitaji mlikuwa mnaja
Utaitoa wapi? Sisi nisikilize, sisi tunawaza kumleta Faisal, ila fitina na siasa tu katikati hatuwezi kuzizungumza.
Sio hela.
Mimi nakwambia Simba ilikuwa inaenda kumshusha Faisal Salum Feitoto, fitina tu na siasa katikati zimeingia hapa, tukasema family family.
Pesa iko benki.
Ah, pesa ndiyo ipo benki, pesa inakaa benki. Sasa pesa itakaikae wapi?
Kwa mfuko wa
Ah, ngoja ngwale.
Wanasema mfuko wa
shati.
Milioni 20,000 ndio inakaa kwenye mfuko wa shati, 20,000.
shati, mfuko wa shati.
Bilioni 5 inakaa benki. Bilioni 5 inakaa kwenye mfuko wa shati, haikai, haitoshi. Mfuko wa shati bilioni 5 haitoshi.
Imewauma.
Haijatuuma.
Imewauma kumkosa Feitoto.
Nisikilize, nisikilize. Faisal ni kweli ni mchezaji mzuri. Nisikilize. Kwa falsafa ya Simba Sports Club, Simba tunahitaji namba 10 natural nature. Namba 10 natural. Faisal sio namba 10 natural. Faisal ni artificial number 10 kitaalamu. Hiyo elimu. Simba ili icheze falsafa yetu tunahitaji namba 10 asilia. Mfano kama Simba tunao namba 10 asilia. Tuna Chama, tuna Maema. Kwa hata kama Faisal tungemleta, kweli ni mchezaji mzuri, angekuwa mchezaji wa mashabiki. Lakini siamini kama Faisal angekuja angekuwa mtu muhimu. Simba sisi tunahitaji namba 9 ndio muhimu zaidi.
Kwamba Faisal angekuja sio mtu muhimu.
Mimi nimeongelea mpira, nimekwambia falsafa ya Simba inahitaji namba 10 natural ambayo nisikilize basi.
Leo mmegeuka.
Tuna Maema, tuna Chama. Shida ya Simba ni namba 9 ambaye mfunga magoli, ili uamini timu ambayo imeongoza kutengeneza nafasi nyingi msimu uliopita ni Simba. Mpaka sasa hivi naongea na wewe, Hizi mechi ngapi tulizocheza? Timu inatengeneza nafasi nyingi ni Simba. Tafsiri yake ni nini? Nafasi zinatengenezwa, finishing hakuna. Kwa hiyo shida yetu sisi namba 9 sio namba 10. Ila Faisali ni kipenzi cha mashabiki, ni kipenzi cha wanasimba. Ila kwenye mahitaji ya Simba sisi tunahitaji sana namba 9 kuliko namba 10.
Kwa hiyo tiba yake ni Ismail Mgunda na Dumbia.
Hiyo elimu. Yeye ana uwezo, kwani Dumbia anamwona mchezaji wa kawaida? Dumbia hatari.
Dumbia.
Hawajamuona jana. Wewe nipe. Sawa, sawa.
Sasa Dumbia.
Hatari.
Dumbia.
Hatari, nisikilize. Nipe utofauti wa Dumbia na Shalulile, nipe utofauti wake. Niambie utofauti uko wapi?
Shalulile kashafunga.
Au kisa Shalulile katoka Mamelodi. Wewe niambie utofauti.
Kaka mwenye uzoefu.
Shalulile hajafunga. Shalulile nisikilize.
Shalulile kafunga. Amefunga Shalulile.
Shalulile nisikilize basi. Shalulile kipindi anacheza na Namungo alifikiria Jumatatu. Kasema Jumatatu wachambuzi watanikomesha. Shalulile kaenda kaongea na beki wa Namungo kamwambia beki, niachie nifunge mshahara mwezi huu nakupa nusu. Ndio kamwachia afunge atoe aibu. Kamwambia niache nifunge.
Kwa rushwa tena.
Kamwambia niache nifunge nitoe aibu. Na ndio maana akamwekea afunge. Lakini Shalulile ukimwangalia kakosa nafasi ngapi? Nyinyi mjaangalia mpira. Wewe Ngwale, Shalulile hujaangalia mpira. Acheni siasa waandishi, mnamwandama Dumbia, Dumbia. Shalulile anamuuliza huyu hapa, wewe Shalulile kakosa nafasi ngapi mechi ya juzi?
Mbona mimi?
Wewe na wewe nakuuliza, kakosa nafasi ngapi?
Wengi.
Shalulile kakosa nafasi za wazi hizo 4, yeye na kipa 4.
Tunakuja hapo hapo. Amekosa nafasi 4. Mashabiki wa Young Africans wako pamoja naye. Ninyi Dumbia mmemvaa kweli kweli.
Ndio maana nimekwambiaje?
Akikosa moja tu.
Ndio maana nimekwambiaje?
Akikosa moja tu.
Mashabiki, unajua kuna kitu ambacho nikueleweshe kitu. Utofauti wa Simba na Yanga upo hivi. Mashabiki wa Yanga kama remote. Wanaelekezwa ni tuongee hiki hiki.
Wanaongea lugha moja.
Simba sisi tuna ile free of speech.
Freedom of speech.
Kitaalamu hiyo.
Kitaalamu.
Yaani uhuru wa kuongea, kwamba unaweza kuongea na hisia zako. Inawezekana ikawa mbaya pia ikawa nzuri. Uzuri wake unaweza ukawakumbusha viongozi kwamba tulipokuwa hapa sio sehemu sahihi. Umeelewa vizuri? Ila ubaya wake kwamba kila mtu anaongea jambo lake. Sema sisi leo watu wengine wametuvaa uhuru wa kuongea. Watu wametuvaa nguoni. Oh, nyinyi machawa. Oh, si nyinyi takataka. Uhuru wa kuongea.
Na wewe
Na mimi nimewekwa. Sikatai. Mimi nimewekwa, nimeambiwa wewe Mandala takataka, si nani hasa. Ila kuna kitu mimi najiuliza, kitu rahisi au kizuri. Mimi ngwale tunajiuliza kwa pamoja. Yaani wote tujiulize kwa pamoja. Ngwale, unapomwita Mandala au watu walioitwa na Jayrutty takataka au machawa, sisi tumepewa kazi na Simba Sports Club. Ngwale, kama mjui nakupenda exclusive. Sisi tumepewa na kazi na Simba kwenda kukamata jezi feki. Kuna watu wanahujumu Simba wanatengeneza jezi feki. Jayrutty alipotengeneza jezi, mzabuni wa kutengeneza jezi za Simba akaona ni watumia mainfluencer kwenda kuwauzia mashabiki wenzao wa Simba mikoani jezi na kwenda kuwaelimisha wavae jezi original, waache jezi feki. Jayrutty kaenda kapeleka barua katika uongozi wa Simba, majibu yamerudi, tukapewa vibali kila mkuu, yani kila mkoa, mwenyekiti wa mkoa kapigiwa simu, Mandala anakuja Mbeya, mpokee mkuu wa mkoa hadi Sento. Na ndio maana kipindi tunakamata jezi feki mliona tuna mapolisi nyuma. Leo hii wewe unaibuka unatuataki sisi kisa kukamata jezi feki. Inaonekana, na nisikize Ngwale, inaonekana hapa picha ya wazi wazi. Hawa watu wanaotushambulia sisi wanatumwa na wanaotengeneza jezi feki. Hawa watu ambao wanatushambulia sisi wametumwa na wanaotengeneza jezi feki, na ndio maana wameenda Zanzibar wamelipia tiketi za ndege, wameenda Zanzibar wamelala bure, wameamka bure, wametumwa na wanaotengeneza jezi feki. Haiwezekani mimi nimeenda kufanya kazi ya klabu na kitambulisho nimepewa hiki hapa, hiki. Ona, nani kiokote? Hiki. Umeona hiki? Hiki nimepewa na klabu hiki, umeona hiki? Nimepewa hiki. Hii ni kazi. Mimi silipwi kwa kumsema mtu. Unaponiita mimi chawa, chawa ni yule mtu anaolipwa hela afanye kazi. Mimi nimefanya kazi, kila mwana Simba kaiona. Nimeenda kutangaza jezi Mbeya, nimeenda kukamata jezi feki. Wewe leo unainuka eti Mandala chawa, Mandala takataka. Kwa hiyo wewe unatumwa na bosi wako anaotengeneza jezi feki utupiga sisi vita, tuache kukamata jezi feki. Tutawafuatilia. Taarifa zenu tunazo wote. Nyinyi mnatupinga sisi kukamata jezi feki, mnatumwa na mabosi zenu ambao wanatengeneza jezi feki, na ndio maana mmesafirishwa kwenda Zanzibar. Taarifa tunazo, tunawakamata. Vitambulisho hizi hapa. Tukipata ushahidi mmoja mmoja pingu, jela, kazi wanayo.
Kazi wanayo hatuwaachi.
Haya, tumalize hapa.
Hatuachi, sio Shalulile. Waambie hatuachi kwa sababu sisi tumeenda kufanya kazi ya Simba. Simba imetutuma, Simba inahujumiwa, watu wanatengeneza jezi feki, nyinyi mnakuja kutuataki sisi kukamata jezi feki. Pingu wote, wote pingu, hatumwachi mtu, pingu wote, wote pingu.
Umesema hata mia.
Kamanda si hapa. Sio mimi nimepewa kazi nifanye. Ya. Nashukuru.